Watanganyika bwana, mimi nimekuwa nikisaidia watu tofauti tofauti kutokana na hawa wakina Abdul, wakina Sumai kutaka kuteka watu, umeona, au kufuatilia familia za wanaharakati na mambo mengine kama hayo. Nimekuwa nikiwasaidia wanaharakati baadhi baadhi tu, wengi, na hata baadhi ya vyombo vya habari pia nimekuwa nikiwashtua kuambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kwa uzuri tu. Lakini kitu ambacho nimejifunza au ambacho naendelea kujifunza, wanasema ng'ombe ya maskini haizai. Mtu naweza kumwambia kwa faida yake na si kwa faida ya mtu mwingine. Lakini mimi sitoacha kupigania, ama nikiona kitu sitotaka, kwa sababu Mungu amenijalia nina satellite za kutosha na niko sehemu nzuri sana ambazo nakuwa najua vitu vingi wanavyoplani, wanavyofikiria, vingi sana, 90% kasoro 1% na 10%, lakini 90 plani zao, kila kitu chao, kuanzia Samia mpaka Abduli, sio wapumbavu pumbavu wakina nani, 90% zote ninaelewa kila kitu. Kwa hiyo kuna watu wengi tu nimekuwa nikiwasaidia na nimekuwa nawasaidia na ninawapa information kwamba bwana, kuna kitu hiki, kuna tatizo hili, familia yako inafuatwa, kuna kitu hiki, kuna hapa, kuna kitu hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, wengi tu. Lakini hakuna hata huyu, hakuna hata mmoja ambaye ameshakuja kwenye mtandao, hata mmoja kusema kwamba jamani, Rachel Dangwa akanisaidia, jamani, kanitoa mbali, ningekuwa nimeshatekwa hapa nilipo, au hapa nilipo haki ya Mungu hakuna kitu hicho. Hakuna hata huyu mmoja, hata mmoja. Na baadhi ya hao hao ni wengi tu. Mimi akaunti zangu zimeblokiwa ni 112 mpaka sasa hivi, 112. Lakini baadhi ya hao hao wengi, unajua akaunti zinazokuwa zina mimi wanaoblokia akaunti zangu ni tisi, ni IT wa tisi kabisa, usalama wa taifa ndio anakuwaga anapambana sana na akaunti zangu, kitu ambacho sijali, hata kiblock hiyo kiblock nyingine, I don't care at all. Nafungua na mapambano yanaendelea na bado nawabamaza. Lile wasubiri bomu lao linalokuja, nisiulizwe na wasije kuniletea mapumbu mbele yangu. Umeshanielewa? Kuna baadhi hata ile basi kusema kwamba okay, jamani, huyu mwanaharakati mwenzetu kaunti zake zinakuwa zina, kwa sababu kama unavyojua ni mwashika pabaya sana, sio vibaya, yani huo ndio kweli. Serikali nimewashika vibaya, kuanzia Samia na vilanza wenzie wale mazero brain wote. Lakini basi wanaharakati hao ambao nawasaidia sana, hakuna hata huyu kwamba jamani, akaunti ya Rachel Dangwa sasa hivi, kwa sababu akaunti sasa hivi feki ni nyingi sana za Rachel Dangwa na ambazo zimefunguliwa na kina Sumai ni nyingi, mpaka kina Abdul wanabika akaunti ambazo zimeandikwa Rachel Dangwa. Lakini hao hao wanaharakati hata mmoja, wapo wengi, hata kusema kwamba jamani, huyu Rachel Dangwa anavyopambania ndugu zangu, ni akaunti za Rachel Dangwa ni nyingi sasa hivi mtandaoni, akaunti yake ni hii hapa. Mimi sihitaji kwamba sijui nataka kujulikana mimi bwana. Mimi wa Tanganyika zaidi ya milioni 60 wananijua. Milioni 60 tu Tanzania yote kwa zaidi ya milioni 60 na kitu. Wananijua na najua nafanya kitu gani. Lakini mtu anaona kwamba afu mtu mwingine anakuja na kuambiaje? Unajua mimi bwana au na mtandaoni. Mimi siwezi kumtagi mtu mtandaoni, takuwaje nimtagi sijui nini, maskini ya Mungu. Kumtagi mtu au kutomtagi sio solution. Solution mnavyokuwa mnasaidiwa mara moja moja, hata mtoke hadharani mseme, Hata hapo mngekuwa walio wengi wangekuwa wameshabamanzwa, nawaambieni ukweli. Yaani wawe Kenya, wawe Uganda, wawe hapo Zambia, wawe hapo Zimbabwe, wawe hapo sijui kwa nani, kwa Kagame. Wapo ambao wako sijui mbalimbali, nchi mbalimbali. Nimekuwa ninawapa zile zote mbinu zote zinazokwenda na wanavyofanya na wanavyotaka kufanyiwa. Na kila kitu umejaribu umeniambia kweli hivi ni kweli kweli, haki ya Mungu kwa hivi ni kweli, yani mpaka wananiambia ama wewe ni spy. Mimi ni zaidi ya spy ndugu wapenzi wangu. Lakini kuna wale kwamba ng'ombe ya maskini haizai. Unamwambia akili zake zinakuwa kwa kwamba anataka kujifanya kwamba anajua au anataka kujifanya wanajua. Ndugu zanguni, mkikaa vibaya hivi nitawaacha kama mlivyo. Nawaambieni ukweli, hamna ujanja wa kujichomoa kwa hawa watu. Ujanja huo hamna. Ujanja huo hamna kabisa, 90% kwa 100. Muwage mnasikia, muwage mnaelewa, muwage mnani understand. Nimewasave wengi sana. So Watanganyika ndio kama hivyo. Muwe makini sana. Sumai yule ni kirusi zaidi ya kirusi. Ni zaidi ya kirusi. Ana roho chafu. Ana roho chafu kama kuna watu wana roho chafu. Na kama mnavyojua ndiye anayemfira Abdul. Abdul kundu lake limetatuliwa yule. Yeye mwenyewe Sumai kundu lake limetatuliwa. Sio kwa sababu naongea kwa sababu kwamba nawachukia, lakini ndio ukweli. Natamani mjue ndio hivyo. Lakini mimi Mungu ameniweka, sitoangusha. Kokote ambako Sumai atagusa ama Abdul, nitawashtua vile vile. Muwe makini. Dereva niko hapa, wao vilanga tu wale. Vilanga, yani kisema vilanga ni vilanza, wale zero brain. Hakuna mtu atapata shida, nitakuja niwaambie kwamba bwana kuna hili, kuna hili, kuna hili, nitakuja niwaambie. Lakini kuna wengine ambao ni umu kichwani, sijui I don't know. Mtu anavyopambania ujue na kujipambania, ujue kujipambania. Mimi silipwi hata 100. Hakuna, silipwi hata shilingi moja. Na nimeshasema nimeacha kazi zangu kwa ajili ya hivyo. Kwa ajili yao. Na nipo kwa ajili yao, lakini tulieni Watanganyika. Kama nilivyowaambia, 200 500 anzeni kuweka. Mtakuja huyu Recho huyu. Mtakuja mnibebe mmoja baada ya mwingine mgongoni.
Recho, uso umeumbwa na haya, shoga yangu. Mwanamke wa Kiswahili amefundishwa haya. We mwanamke gani usiokuwa na haya? Umeenda kudanga kwa wazungu, umekosa soko, sasa unatafuta hisani ya Watanzania. Watanzania hatuna msaada na wewe. Wamekufirigisa wazungu, sasa unaanza kufuatilia sie. Samahani, tuachie mama yetu, tuachie Watanzania. Tumefundishwa matusi tunayaweza, mdomo tunauweza, shari tunaliweza, lakini tunakuangalia. Usizani tunakuangalia kwa sababu tumefundishwa. Umetusababishia vijana wetu wameandamana, wameumia kwa ajili yako wewe na yule mwenzio kinyago mwenzio yule wa Marekani. Alafu sura zenu kama katuni, sijui mmeenda kuchongwa, sajali zimewakataa. Wewe wameenda kukuweka domo kama pilala mavi, domo gani lile? Mwanamke uso mbaya kama kinyago, sura gani ile?
Watanzania wazuri, Watanzania wazuri. Hiyo sura babako alikupata wapi? Sisi Watanzania wazuri, sura zetu nzuri. Wewe hilo sura umelipata wapi? Au mbona sura baya namna ile? Wewe sio Mtanzania. Watanzania tumeumbiwa usani, Watanzania tumeumbiwa kauli nzuri, lugha nzuri, uso wetu una haya, heshima tumefundishwa, ndani tumefunzwa na wazazi wetu. Kwa hiyo koma, acha kutufuatilia Watanzania, mambo tunayaweza. Huo mama tunaye na tunatamba naye. Alafu
Tunasema hivi,
sisi shari tunaiweza mama lishe, tukiamua tutakufuata na Kigoma mpaka Ulaya.
yani sisi sikilizeni, sikilizeni, yani sisi ndo ndimu mkata shombo.
Na sasa.
Kwanza mama tunampenda mitano tena. Anayemkataa mama apite huku atuache wenzie. Mama lishe wa kisasa tunajiamini tunapoongea. Kama yeye kweli mwanamke kweli anayemchamba mama huku aje hapa Tanzania aongelee kwenye media ya Tanzania. Mbona anaongelea huko mbali? Aje hapa. Mama tunaye na tunatamba naye mitano tena. Mama lishe oye!
Nakwambiaje? Yaani unaambiwa unachamba unatunzwa.
Habari ndio hiyo.
Mtaji wa wengine ni nguvu zetu wenyewe. Bwana mjini shika kanga
Hatuogopi dudu wala mende. Matusi yako huko sio kwa Tanzania yetu. Tanzania yetu ina amani, Tanzania yake iko poa. Mama Samia tunaye na tunatamba naye. Kelele na mtu hatutaki. Kama maisha yamekushinda huko, tuache na mama yetu.
na sisi tunajua kutukana matusi kuliko ya kwako.
Mitano tena.
Wewe tena mwanamke mwenzetu atumoja akadhalilika. Tuna wewe mpaka mwisho. Hebu muonyeshe kanga kwanza. Muonyeshe kanga. Kanga hii hapa, kanga hii hapa. Tunakuchamba tunavaa kanga. Sisi watoto Hatuvai mawigi 2000 hayo.
Upo. Mama, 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 mama.
Pia kwanza tunagombania kanga hata bado.
Mitano tena tuache mama yetu akabadilika, tunaye tunampambania kama kawaida, kwa sababu ametuwezesha na wake zetu tunaonekana tuna heshima kwa sababu yake. Habari ndio hiyo mama, tunakupenda, sikukuu njema.
Tunamwambiaje ukome na ukomae kumsema mama yetu Samia.
Habari zenu wa Tanzania, kama ambavyo nimesema kwenye hii post yangu hapa, hii habari nimeshindwa kuiverify, lakini ambaye ameleta habari ameweza kuniprovia na kunionyesha yuko kwenye familia ya kimama, yani ni ukoo wa kimama, ameweza kuniprovia hilo, lakini mimi kama mimi nimeshindwa kuiprove hii habari. So take it with a grain of salt. Ni hivi, hakuna mtoto aliyetelekezwa. Huyo mtoto aliyebebwa na Samia leo hajatelekezwa. According to huyu mwanafamilia wa Samia, huyu mtoto katoka Zanzibar, ni mtoto wa ndani ya familia ya kimama, kazaliwa na msichana mdogo ambaye alikuwa hajaolewa, mtoto wa Kiislamu, na mimba ilikuwa inafichwa, ndo huyo mtoto ni, yani mtoto yuko ndani ya ukoo wa kimama, katokea Zanzibar. Sasa kuna kitu inabidi Watanzania mkielewe kama bado hamjakinoti. For the past few weeks, kama yani hamjanoti, kuna kama campaign CCM wameianza ya kumsafisha Samia, kusoften image yake. Yani wanajaribu kumsafisha image yake ili Watanzania msimuone tena kama mnyama, mwanze kumuona kama ni binadamu, msahau yale mauaji aliyofanya. Kama mmenoti hii wiki zote anatoa milioni 10, anatoa milioni 10, milioni 20, leo mtoto. It's a campaign. Yani ndo kwanza wameanza. Mnaikumbuka ile Royal Tour alivyoingia madarakani. Sasa hii campaign ya sasa hivi, hii ni Royal Tour 2.0. Ndio kwanza imeanza. Wanajaribu kufanya Watanzania yani kama vile yani msahau huyu mtu aliua watoto wetu. Huyu mtu alituulia vijana wetu.
Ili abaki madarakani. Aliua Watanzania kwa ajili ya urais. CCM wanajaribu kufanya Watanzania msahau. Yaani kama vile mchukulie hicho kitu poa, mumchukulie Samia poa. Sasa hivi maji ya shingo yamemfika hapa. Hana pa kugeuka. Kwa hiyo anajaribu kurudi kwa wananchi. Ule ubabe wake anajaribu kuweka nyuma. Anajaribu kurudi kwenu. Tusiwasaliti ndugu zetu waliokufa. Yaani hii kampeni naambeni ndio kwanza imeanza leo. Yaani ndio kwanza imeanza. Ile Royal Tour. Hii ni Royal Tour 2.0. So please tusidanganyike. Tumepoteza watu. Haturudi nyuma. Tunaendelea kudai haki mpaka nchi yetu ipate haki. Wao wahangaike.
Ulikuwa unaenda yani Ulaya kama Kariakoo. Kidogo Ulaya, kidogo Asia, kidogo Dubai, kidogo huku, kidogo huko. Umeua Tanzania ukawa unajua kwamba yani unajua nasema jamani, dunia bwana, dunia ni safi sana kwa kweli. Ndio kama vile mtu anasema kwa moja ni wewe watoto wangu, ni wewe ndugu yangu, sitafanywa chochote. Jamani, utanyongwa. Utanyongwa na utatengwa na familia. Samia huyo hapo sasa hivi nje anapona kituo cha polisi. Nje kwako imekuwa ni wapi? Zanzibar. Sasa si ukae huko kwenu, si ndio kwenu? Huku bara hatukutaki Samia, hatukutaki, hatukutaki shetani, hatukutaki. Umeua Tanzania ukajua kwamba okay, nchi za Ulaya hasa kufanya chochote, sijui nini, uweni, uweni, uweni. Sasa yako wapi? Leo mpaka kwenda chooni unaogopa. Umekaa hivi ukitoka ukiguswa nao madela yako hayo, wamenikamata. Umeuguli, unaumwa pressure panda na kushuka. Dawa sasa hivi unameza madawa karibia 20 kidogo 30 kwa siku. Bwana we. Tunasubiri muda wa kukunyonga kumamako. Hapo ndio utasikia dunia chungu. Unafikiri nakuacha? Nikuache mimi tena? Ibilisi mkubwa we, shetani kabisa. Huachwi nyoko. We Abduli kumara mamako, kuma nyoko zenu.
Jamani, huyu Clever anakaa Mbezi Beach, lakini amejenga Salasala. Ndiye anayemfuatilia kakake na Polepole huko ugaibuni na wenzie. Nina picha yake nitaipost na watu wataijua. Ana vigari viwili. Ana vigari viwili vyote vyeusi. Ana gari zake mbili zote ni nyeusi. So ukisikia Kayatimba ndio hayo. Ana gari ya Subaru nyeusi na ana gari ya Velad. Si Velad si ni gari gani? I don't know nimeitaja vizuri. Na yenyewe ni nyeusi. Kuna namba E, kuna namba D. Umeshanielewa penzi wangu? Hawa watu ndugu zanguni ndio wanaofuatia kakake na Polepole huko ugaibuni. Na yuko huko na wenzie. Nitaanza kuposti mmoja baada ya mwingine. Huyu nitampost, wenzake wakae mstari wa kula. Acheni kufuatilia watu kwa mambo yenu ya kipumbavu. Polepole mmemshika, mmemweka ndani. Mlimteka. Wakina Mafede mlimteka. Leo mnafuatilia kakake hivi, mna akili kweli timamu nyie kichwani? Acheni usenge wenu. Subaru ni namba D. Gari yake ya Subaru. Na hii Vuregua, Vulguad ni namba E. Kama nimetaja sawa ndio hivyo hivyo vilivyoenda. Ni namba E. Kuna D na E. Hawa kenge hawa wanamfuatilia kakake na Polepole. Sasa check your back motherfuckers. Genge la watekaji liko ugaibuni linaenda kumteka kakake na Polepole. Genge la wauaji watu 15 wako ugaibuni wanafuatilia kakake na Polepole. Na jana aliwaona wamekimbia. Leo wamekutana uso kwa uso, asubuhi wametoka duka wamekimbia. Na wanaongozwa na mwanamke anayejiita Sega Igenge. Sega Igenge ni jina lake ulifeki. Mko ugaibuni na mmegawanyika, wengine wako Sweden pale ubalozi wa Sweden.
Ubalozi mmeapa kulinda wananchi na mali zake. Ubalozi wa Sweden kuchukua magenge ya wahuni ambao wako hapo ubalozi wa Sweden, acheni. Hao mko watu 15 mnafuatilia kakake na Polepole. Mnamfuatilia Tino. Mnamfuatilia Tino kakake na Polepole hapo Sweden. Mpo hapo 15. Ila wale ambao wako huko ugaibuni amekutana nao jana wakakimbia, na leo asubuhi kakutana nao wamekimbia. Acheni tabia zenu za kipumbavu. Taarifa zenu zimeshapelekwa polisi. Mmejifanya mnaingia kama watalii huko ugaibuni, lakini mmejifanya mnaingia kama watalii, lakini sio watalii. Sasa basi, hizo pasipoti zako wataikuwa ban, halafu ndo mtajua jiji la Afrika. Mtajua jiji la wapi? La Afrika. Acheni mara moja. Na wewe mwanamke unayekojua umechuchumaa, mbona umekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Mabwana zako hapo ndo wanamfuatilia, wewe unajifanya unabaki hotelini. Mabwana zako wanaenda, wanachukua kama gari mbili, wanaenda, wanakaa pale, wanamgoja, wanatafuta misigara. Wewe umekaa hotelini unapewa information. Jina lako hilo nimelitaja. Acha maswala yako ya kipumbavu. Jina lako original nitalileta. Unajiita Sega Igenge. Sega Igenge sio jina lako kamili hili, sio jina lako kabisa. Hilo ni jina ambalo umelisajili. Unajua umelisajili kwenye, kama ni kwenye simu, kama ni kwenye nini, kama kwenye passport, kwa vitu gani utajua mwenyewe. Sasa basi, tutawaleta mtandaoni mmoja baada ya mwingine. Hatuwezi kukaa na taifa na kutaka kuwafuatilia wananchi wake kwa vitu vya kipumbavu. Mnajua wao ni wauaji na watekaji. Na bado mmemshikilia Haflo kakake Polepole, mmefuatilia, mmemshikilia Polepole, mmemweka pale Kigamboni kwa jeshi, kwa kambi ya jeshi pale Kigamboni. Kambi ya jeshi inahusika kutenda vitendo vya hovyo. Mngetakiwa mumsaidie, mumwachie Polepole, lakini mmemshikilia pale. Leo mnamfuatilia kaka yake ugaibuni. Leo mmemfuatilia kakake ugaibuni. Sasa basi, nawapa uone taarifa zenu, mkae mnajua tumeshapeleka polisi. Yangu nawaletea video ziara ya mwisho ambayo marehemu John Pombe Magufuli alienda Morogoro kufungua kiwanda cha huyo Rostam muuaji na kina Kikwete na kina Samia, na hawajaenda msibani leo wote. Nitawaambia jinsi mtakavyoangalia. Angalia maiki aliyoiongelea Rostam ilikuwa nyeusi. Angalieni maiki aliyoongelea Rostam ilikuwa nyeusi. Magufuli alipokuja walitoa ile maiki wakamwekea ya njano. Ile maiki ndio iliyomuua John Pombe Magufuli. Analijua hilo, Kikwete analijua hilo, Samia analijua hilo, Makonda analijua hilo. Sijui kwa nini Magufuli pale hakushtuka. Ngojeni niwapostie sasa hivi hiyo video. Nyie wauaji na hawa wauaji wote hawajaenda msibani. Mganga kawaambia wasiende. Paul Makonda, Samia, Kikwete, Rostam hawajaenda msibani. Hawajaenda, na hao ndio wauaji namba 1 pro waliomuua John Pombe Magufuli. Mupo, kaeni hapo hapo, video naletea mbwa hao kabisa. Plan B wanayofikiria kumfanyia mheshimiwa Lissu, plan B ni kwamba mwendelezo upo. Wanataka hiyo ni plan B. Kama ile plan A Samia atakubaliana nayo, wana plan B nyingine, lakini wenyewe wanaona plan A ndio nzuri zaidi. Plan B ni kwamba wanataka Tundu Lissu akitaka maji ya kunywa wanamwekea, kuna sumu zile za kumnani taratibu taratibu za kumaliza, yani kumvunja nguvu zote. Plan B, kwenye maji wanamwekea, kwenye chakula chochote atakachokuwa anawekewa wanamwekea, wana splash kwenye kule chumba kunapulizia, sema kwa analala wanapulizia, yani ile inamuingia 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 inamuingia. Siku nakwambia nenda tu, tumekuachia kesi yako hiyo, ndugu zako.
Hawezi kuinuka na kufanya chochote. Mambo ya nini? Mambo ya siasa. Ambacho naweza nikasema ni kwamba plani zenu zote mnazo plani, wewe Paul Makonda, Samia Suluhu Hassan, wewe mkuu wa magereza. Kuna mwanamke mmoja nimemsahau jina, kwenye kikao alikuwepo mwanamke kwenye kikao za plani kumaliza nani, Mheshimiwa Lissu alikuwepo, tena ni mwanamke. Mwanamke, nitamkumbuka jina, nitakuja kumtaja. Let me check, lakini I don't think so. Mwanamke kabisa, sio mwanaume, mwanamke. Wapenzi wangu, ngoja niangalie hapa. Hapana, nitakuja kumtaja baadaye. Kwa hiyo hizo ni plani zake. Kwenye chakula mwekee sumu hizo, hiyo sumu sijui inamaliza maliza nguvu kwenye chakula, kwenye maji, anakolala, mpaka kwenye mashuka yake anayojifunika. Atakao kuwa anajifunika. So kila mtu anajifunika za kujifunika atakote nini? Ndivyo anavyofanya hivyo. Lakini plani zenu hizo zitawarudia wenyewe. Mungu hajalala. Unajua Mungu hajalala. Mungu hajalala. Uzuri tuko sisi wakina Rachel Dangwa ambao tumesimama na hatuyumbishwi. Ni mibamanzo juu ya mibamanzo na bomu la nyuklia liko pale pale. Ndugu wa Tanganyika, mna visanduku bubu vile, mna visanduku bubu au kama mna benki, endelea kuweka 200, 300, 500 buku, weka weka weka. Wekeni. Na wahakikishia ushindi ni wa kwetu na si wa mtu mwingine. Waone wamekaa kwenye viti wanazunguka kwenye viti virefu, wanazunguka vile viti vya kuzungusha. Unajua, sisi chama chetu. X, X. CCM haipo, CCM ni X, tulishapiga X kama mnavyojua. Kuna Tanganyika 1 ambacho ni chama changu mimi, kinaitwa Tanganyika 1. Kuna Chadema, kuna NCCR, kuna vyama vingine na bado tunahitaji vyama vingine zaidi vije. Lakini wapenzi wangu msisahau tuna JWTZ ambayo iko chini ya Tanganyika, tuna PP, tuna PFF, tuna PFF, tuna JFF na tuna MFF. So hizo zote ziko kwa ajili mibamanzo. Semeni mibamanzo, mibamanzo, hivyo mibamanzo. Wewe unayejiita mwanasheria wa serikali, we msenge. Wewe unayejiita mwanasheria wa serikali, acheni kumpelekesha Nchimbi. Nchimbi hana uwezo kuniletea taarifa hata moja kuhusu nyewe viranga. Mnamweka Nchimbi kati, mnamtukana pamoja na kina Mwigulu. Mwigulu nasimama na ropoka kuhusu Nchimbi. Acheni kumuonea Nchimbi. This is nani generation nyingine bwana. Mnanielewa vizuri? This is new generation. Kila mtu mnamkalia Nchimbi rohoni rohoni rohoni. Acheni na yule baba watu. Acheni na yule baba wa watu Nchimbi. Nchimbi hana jeuri ya kunitia mimi information zenu. Wewe mwanasheria wa serikali unajinadi kwamba siku zote unafanya vitu vyako havitoki. Hii ni wakati mimi nikiwa hewani mambo yako yatatoka mpaka mke wako, mpaka watoto wako, mpaka unakolala. Nakwambia mimi nikikukalia, nakwambia mpaka unakolala. Ngoja nikwambie wewe mwanasheria unayejiita mwanasheria wa serikali, nitakuja nikuletee nyumba yako unayoishi, nyumba zako zote hapa, watoto wako, familia yako, hunijui. Hivi unanijua, unanisikia? Mimi na satellite rafiki yangu. Mimi jeshi nililonalo nyuma sio jeshi la nchi hii. Mimi huyu naweza nikaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mkitaka niwasaidie naweza nikawasaidia kwa vitu vingi sana. Lakini kwa upumbavu wenu wa wauaji na utekaji, mimi sina elimu kubwa, lakini naweza kusaidia kabisa pakubwa. Na mimi naweza nikaendesha nchi Sio kama Samia Suluhu Hassan anapoendesha nchi. Ngoja nikwambieni, acheni kumwonea Nchimbi na hizo triki zenu za kutaka kumuua Nchimbi. Hizo information zenu za kutaka kumuua Nchimbi, mnaambia doria kumuua. Muangalie, mtaondoka mmoja baada ya mwingine. Achaneni na mambo ya kipumbavu. Msicheze na watu ambao uchezeki. Mimi ni mama magezi, mimi bado gezi, bado mtoto mdogo. Na miaka 13 si 14, naenda kama 15 hivi. Lakini don't play with me. Na usicross line yangu nyekundu kumamako zenu mbwa. Nchi kuna mpango toka juzi. Kuna mpango ambao Samia amewapa polisi wasambae nchi nzima. Kama mnavyojua mwisho wa mwezi huu ndio mabamazo ya ICC. Kuna mpango umeambiwa Samia katoa mpango kwa polisi nchi nzima, mikoani mpaka mikoani tena mpaka vijiji, polisi waende kuongea na wananchi kwamba sisi ni ndugu zenu, jamani tuongee na sisi vizuri. Yaani hiyo ni maliziano anayofanya Samia kwa kupitisha polisi ionekane kwamba ni maliziano ya polisi na raia. Na ndiyo maana mnaona pia hiyo mikutano ya kina Mwigulu na wakina Kenani, si mnanielewa? Ile mnavyoona vile wanachukua wenyewe picha watakazotumia kwenye ICC kwamba sisi na wananchi tuko vizuri. Ndio maana nikaambia wananchi msiende kwenye mikutano yao. Na polisi wametapakaza nchi nzima toka juzi, jana mpaka leo. Hii wiki nzima yote mpaka huo wiki itakayofuata ni polisi kufuata wananchi, jamani tukae vizuri, wazazi kaeni na watoto wenu, sio vitu gani. Msikubali, msikubali, msikubali. Sisi TFF tuko kwa ajili yenu ya kuwalinda. Huo ni mpango wa Samia. Msikubali kabisa raia kuongea na polisi. Polisi ndio wanaua watu, mnaona? Wenje huko nani amefanyaje? Arusha. Si wamemuua? Alafu taarifa na polisi wanakuja kuambia kwamba kama mwenye taarifa zitoe. Huo si upumbavu huo? Mmemuua nyie, alafu unasema kwamba watu watoe taarifa. Acheni vitu vyenu vya kipumbavu. Kwa hiyo ambacho naweza nikaongea tu kuhusu wananchi, tafadhalini wananchi, tafadhalini sana, msiwasikilize polisi. Wanakuja hiyo kwa ajili ya kuweka malizano na nyie, na wanapokuja wanachukua picha, na hizo picha ndizo wanazotaka watumie ICC mwezi huu mwishoni. No, eti mwezi huu mwishoni, mwezi wa tatu mwishoni. Ndugu zanguni, msikubali kukutana na mapolisi. Na ndio maana nimewaambia kabisa kwenye mikutano yao ya kiboya ya kujifanya kwamba tunatatua kero za wananchi, ule ni mpango wa Samia. Picha zinachukuliwa eti wataonyesha ICC, unaona sisi na raia tuko vizuri. Nani kasema? Nani kasema? TFF tutawabamaza macho upumbavu wenu wa kisenge nyinyi. Dokta wa mchongo kumara mama yako msenge wewe. Unakuja kutangaza hilo toto limeokotwa, hilo toto litakufa siku zake sio nyingi. Lo, hamna hata aibu mashetani. Mtoto kapigwa mboro, kapigwa mboro. Huyo Aisha Suru kapigwa mboro, mwanaume kamtupa chini, kudadeki. Katoka Kizimkazi hapo. Kapigwa mboro, mwanamke kama mwanaume kampiga chini. Kumpiga chini wamekuletea wewe kujua kwamba fanya hivi, mkaweka nani drama drama za kipumbavu ulivyokuwa msenge wewe. Na ukakubaliana na hizo drama. Ye madokta mnakuwaga sometimes madokta wengine vichaa. Wewe ni kichaa. Huwezi kuja kudanganya umma kumanyoko msenge wewe. Unalipa visa unakuja kudanganya umma kwa drama za kipumbavu. Huyo mtoto anaenda kukaa hapo Mikocheni. Anaenda kukaa hapo Mikocheni. Lo! Sasa ndio mtoto si lina laana hilo. Hilo litoto limeanza kushika damu za maiti, bado liko litoto lidogo. Mpaka leo limepata laana. Mnakuja kutangaza vitu vya kipumbavu. Na amefanya vitu vya nonsense. Kwa nini Samia usingemchukua tu mtoto kakaa naye Ikulu mkakae huko? Mkampeleka huko Mikocheni akakaa huko. Mnakuja kutangaza vitu ambavyo dunia sasa hivi. Nyie kuna kitu mnachofanya kisijulikane. Hata.
Mfanye kitu kwenye giza, kwenye shimo. Satellite ziko on. Aisha Suluhu huyo kapigwa mboro, kazaa mtoto. Alafu nakuja kujifanyisha changeni kwa mamako zenu mbwanyi. Alafu Aisha nimekaa pembeni namnyosha mtoto. Mbwanyi. Mnakuja kufanya taifa kama wajinga. Hivi nyewe vichaa mna akili kweli timamu? Watanganyika niliwaambia kuna mmoja kuja kunitukana, una wivu, una wivu. Mimi napenda sana watoto. I love kid. Lakini kids sio kupeleka kwa mtu ambaye ni muuaji ananuka damu. Mmeona sasa ni mtoto wa kwao wenyewe. Anaitwa Aisha Suluhu. Aisha Suluhu ndio mwenye mtoto, mama mwenye mtoto. Katokea Kizimkazi, wanatoka Zanzibar wote wanakuja kujazana Bongo na ni da bara. Yaani bala mtapaona kituo cha polisi wa Sengenyi. Ngojeni muone bala lake. Hivi mnajua maana ya bomu la nyuklia? Wa Zanzibar mtarudi Zanzibar mnatambaa. I'm telling you motherfuckers. Na wewe Kikwete kumara mamako mtanijua kwa mamako zenu.